Wamarekani tayari wameshaanza kupiga kura zao leo tarehe 5 Novemba, na ni uchaguzi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu. Sasa moja ya kitu ambacho ni cha kipekee katika uchaguzi wa Marekani ni kwamba sio kura za mtaani ambazo zinaamua moja kwa moja nani awe mshindi. Yaani mamilioni wanaenda kupiga kura, zaidi ya watu milioni 300 wa Marekani. Mpaka sasa hivi wanasema zaidi ya watu milioni 70 tayari wameshapiga kura. Kwamba pamoja na kuwa mamilioni wanaenda kupiga kura, lakini hatma ya nani awe rais haipo kwa ujumla moja kwa moja katika hizo kura. Hatma inamaliziwa kwenye kitu kinaitwa baraza la uchaguzi. Hata kwenye, kama unaangalia vyombo vya habari CNN, Fox, sasa hivi unasikia Electoral College, Electoral College. Ni kitu ambacho kinazungumziwa. Sasa hii Electoral College ni nini? Na je kwamba kura za watu hazina maana katika uchaguzi wa Marekani? Sasa hichi ni jambo la kuliangalia. Sasa tukifuatilia historia ya Marekani toka wakati inapata uhuru mpaka wakati mabadiliko yaliyotokea, kuungana kwa majimbo mbalimbali. Kama ambavyo unafahamu, Marekani ni muunganiko wa majimbo 50 ambayo yakatengeneza sasa the United States of America. Kwamba ule muunganiko sasa wa majimbo ndio umetengeneza hiyo nchi tunaita Marekani. Sasa kurudi nyuma, Electoral College ilianza mwaka 1782, miaka 237 kurudi nyuma. Na sababu kubwa ya kuwepo kwa baraza la uchaguzi ni mabishano yaliyokuwepo kati ya haya majimbo na wakati huo serikali ya ujumla au ile federal government, serikali ambayo ndo kwamba sasa hivi serikali kuu ilikuwa ndo kama inajitafuta, ilikuwa haina nguvu. Kwa hiyo sasa yale majimbo yalikuwepo wakati huo yalikuwa haijafika hata 30, yalikuwa 13, yakaongezeka mpaka yamefika 50. Kwa hiyo wale watu wa majimbo wakawa wanadiscuss kwamba tunamchaguaje rais. Na swali kubwa likawa kwamba kama kila jimbo likaachiwa kwamba lichague kwa kulingana na kura za watu waliopo, basi majimbo yenye watu wengi ndio watakuwa wanaweka rais kila siku. Majimbo yenye watu wachache yakawa wanaona kwamba hii haitakuwa haki kwenye uchaguzi zetu. Kwa hiyo hoja ikaletwa. Sasa hapo ilikuwa ni mkutano wa kikatiba. Hiyo tunazungumzia mwaka 1782. Katika ule mkutano wa kikatiba ambapo baadhi yao, wengi wao walikuja kuwa marais, baadhi ya watu waliotoa hoja pale. Moja ya hoja ambayo ilitolewa ni kwamba labda bunge, hapo tunazungumzia Congress labda na Senate, kwamba mabunge ya nchi hiyo, kwamba Senate na baraza la wawakilishi Congress, kwamba ndio waamue urais, kwamba wapige kura rais awe nani. Lakini kitu kilichoonekana hapo ni kwamba kama hawa wakichagua, manake rais ambaye anakuwa kwenye serikali kuu, manake atakuwa inabidi aonyeshe kunyenyekea sana kwa Congress, kwamba kwa sababu kama asipoonyesha kunyenyekea kwa Congress au kwa Senate, basi hatakuwa na maisha kwenye uchaguzi wake. Kwa hiyo ikaonekana kama hii bado itakuwa ni mtego kwenye wa Marekani. Sasa ikaja hoja nyingine, labda magavana waamue, kwamba magavana waamue. Sasa kila jimbo lina gavana wake, ambao gavana ndio kiongozi wa jimbo, ambaye ndo kama mkuu wa jimbo, anayeamua jimbo. Hapo tukumbuke majimbo yalikuwa yana nguvu kweli kweli. Sasa gavana ndio awe anapiga ile kura, lakini ikaonekana kwamba watu watakuwa wanafanya nini, kwa sababu gavana sio kwamba anawakilisha sauti za watu wote. Kwa hiyo ikaonekana bado huu ni mtego, haitakuwa na mwenendo mrefu kwenye siasa za Wamarekani. Sasa kingine ambacho kilichokuja ni kwamba ni popular vote, kwamba watu waende kupiga kura, lakini watu waliokuwa wakiishi kwenye majimbo machache. Ukumbuke wakati hiyo miaka unazungumzia Marekani haina watu hata milioni 10, ina watu sasa hivi na watu milioni 300. Sasa watu kwenye majimbo machache wakaona kila siku sisi tutakuwa tuna watu wanachaguliwa watu wale wale, kwa hiyo itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo sasa ikapatikana kama tuseme daraja. Daraja ambalo lilopatikana ndo hilo baraza la uchaguzi. Sasa baraza la uchaguzi ni nini? Baraza la uchaguzi kwa sasa lina wajumbe 538. Na baraza la uchaguzi baada ya kupiga kura, baraza la uchaguzi zile kura zikishaenda, baraza la uchaguzi ndilo linalopiga kura sasa ya kuamua huyu atakuwa rais au rais na makamu wake. Kwa hiyo wanaenda wanachagua tena. Na ili mtu awe rais wa Marekani lazima apate kura 270 kuendelea.
Katika zile kura 538 za baraza la uchaguzi. Sasa unaweza kuangalia, mbona hili ni jambo la ajabu, kwa nini watu mamilioni wanaenda kupiga kura alafu ni kura 270 ndo zinaenda kuamua? Zile kura za watu mamilioni, kwa namna hawa waliotengeneza katiba ya Marekani, zile kura za watu mamilioni, kitu kinachoamua ni kinaamua kwamba ni mwakilishi gani wa baraza la uchaguzi anaingia kupiga kura. Kwa hiyo kama sisi ni wagombea, ukianza na Trump, wagombea kama Trump, kama Kamala Harris, hawa wagombea kupitia vyama vyao, kila mmoja ana wajumbe wake katika baraza la uchaguzi. Kila mmoja ana watu ambao wanawapeleka katika kila jimbo. Trump ana watu wake 538, Kamala ana watu wake 538. Hawa ndo watu ambao wanakuwepo kwenye kile tunaita baraza la uchaguzi, Electoral College. Kwa kila chama, na kama wale wagombea wengine kama kina G. Lesten na wale wagombea ambao ni private, kila mtu unaambiwa kwamba wewe na wajumbe wako 538. Sasa kura zinapopigwa, kwa mfano imepigwa state ya California, kwa sheria za majimbo mengi, kura zikishapigwa, wajumbe ambao wanaingia, kwa mfano kwa upande wa Harris akionekana ameshinda California, wajumbe wake ndio wanaingia kwenye zile kura za state yake ya state fulani. Sasa kuangalia kila jimbo limegaiwa kura kadhaa katika hili baraza la uchaguzi, na hizi kura zinagawanywa kwa kulingana na ukubwa au population iliyopo, wingi wa watu. Kwa hiyo kuna kwa mfano Texas, California, unakuta zina kura nyingi sana kwenye baraza, na hizi kura maanake kila mgombea, kama kwa mfano ikatokea Trump ameshinda kama kwenye tuseme Georgia, state ya Georgia ameshinda, maanake wagombea wake au wajumbe wake wa baraza la uchaguzi ndio wanaenda kuamua kwamba kura inakuwaje. Maanake kama Trump ameshinda Georgia, wale wajumbe ambao wanakaa kwenye baraza la uchaguzi ambao ni wa mlengo wa Trump, kwa hiyo ndio wanaenda kukaa kwenye ile meza ya kupitisha kupiga kura, maanake wanampigia kura Trump. Lakini kama Kamala ameshinda kwenye hilo jimbo, maanake wale wajumbe wake moja kwa moja ndio wanaenda kupiga kura, na inategemewa kwamba kama mjumbe wako akienda kwenye meza ya kupiga kura, maanake atakupigia wewe. Sasa hawa wajumbe wanapatikanaje? Kila jimbo lina taratibu zake za kupata wajumbe, lakini kila chama kinapewa kwamba kinabidi kipeleke majina ya wawakilishi wake kwenye jimbo husika. Wakishapeleka majina ya wawakilishi wake baada ya kura, wale watu wanatakiwa kukutanika kwenye jimbo na kupiga kura yao. Sasa je, swali ni kwamba inawezekana mjumbe ameshachaguliwa kwa ajili ya kupiga kura, kwa mfano Democrat amechagua wajumbe wake, haiwezekani mjumbe akaenda kule akapiga kura tofauti. Inawezekana, na hao wanaitwa non-faithful electors. Na mara nyingi ilitokea miaka ya nyuma, mwaka 2000 ilitokea, na miaka ya nyuma 1990, mwaka 1988 ilitokea, lakini ni nadra sana kutokea kwa sababu chama kinapeleka watu ambao ni waaminifu katika chama chake. Kwa hiyo hii ndio namna ambapo tunaangalia uchaguzi wa Marekani. Hili ndio jambo ambalo lilifanya kwamba mwaka 2016 kwa pamoja na kuwa Trump alikuwa na kura chini ya Clinton, kura zile za mitaani, popular vote, alikuwa na kura chini ya Clinton, lakini Trump akawa ni rais. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa mfano unaweza ukashinda kwenye majimbo mengi, ukashinda kura nyingi, lakini kwenye majimbo yale yale. Hii ndio inakutaka kwamba utafute kura katika kila majimbo. Maanake kama ukishinda kwenye majimbo mengi, maanake hata kwenye electoral vote unaenda kupata kura nyingi. Lakini ukishinda kwenye majimbo machache, kura zikiwa nyingi, hata kama zikiwa nyingi, maanake electoral vote unakuwa nazo zile zile. Kwa hiyo mwenzako aliyeshinda kura chache lakini majimbo mengi, kwa mfano majimbo 12, wewe umeshinda kura nyingi kwenye majimbo matatu, maanake una electoral vote za majimbo matatu, mwenzako ana electoral vote za majimbo 12. Kwa hiyo hili ndio jambo lililomwezesha Trump kuweza kushinda mwaka 2016. Sasa uchaguzi wa Trump na Biden, kitu kilichotokea, kuna baadhi ya majimbo ambayo Trump alishinda, Biden akayachukua. Hapa tunazungumzia baadhi ya majimbo kama Wisconsin, Michigan na Pennsylvania. Haya ni majimbo ambayo mwaka 2016 Trump aliyashinda, Lakini kwa mwaka 2000 na uchaguzi 2020 Biden akashinda na ilimwezesha kuingia kwenye urais. Sasa ndo kama umefuatilia kwenye siasa za Marekani, sasa hivi kuna kitu wanakiita swing state au battleground state, kwamba haya ni majimbo ambayo kila mtu anapambana ayashikilie. Sasa kwa nini inatokea hivi kwamba kuna majimbo ambayo kila mgombea, Trump ameyakamia, Harris ameyakamia, na kwa takriban wiki 3 au mwezi mzima wamekuwa wakizunguka kwenye hayo majimbo? Ni kwa sababu moja, kila mgombea tayari kuna majimbo ambao wana uhakika nayo kwamba haya ni ya kwetu, haya ni majimbo ya Republican, haya ni majimbo ya Democrat. Lakini kuna majimbo ambayo haya swing state, ambayo muonekano wa uchaguzi unaonekana kwamba yamekuwa yakibadilika badilika. Na haya majimbo yana kura nyingi kwenye ile baraza la uchaguzi. Hapa ndo hayo majimbo ambayo nimekutajia, Wisconsin, Michigan na Pennsylvania. Haya ni majimbo yaliyomwezesha Biden. Na kwa sasa hivi Kamala anayaita, au Democrat wamekuwa wakiyaita blue wall, kwa sababu ni majimbo yamefuatana na waliweza kuyashinda. Lakini Trump pia amekuwa akiyazungukia. Sasa kwa ujumla majimbo ambayo yamekuwa yakisumbua au yakianza kuonyesha kwamba ndo yataamua uchaguzi yako 7. Kwa hapo unaanza na Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Nevada, Arizona, North Carolina na Georgia. Kwa mfano ukiangalia Wisconsin, Michigan, Wisconsin ina kura 10, Michigan ina kura 15, Pennsylvania ina kura 19, Nevada ina kura 10, Nevada ina kura 6, Arizona ina kura 11, North Carolina ina kura 16 na Georgia ina kura 16. Sasa haya ndo majimbo ambayo yanaweza yakaamua uchaguzi, kwa sababu kila mmoja tayari kuna majimbo ana uhakika nayo, ngome zao. Kuna majimbo, kwa mfano Trump ana majimbo, ana kura 219 kutoka kwenye majimbo yake. Alafu Harris naye tayari ana kura karibia 225 kutoka kwenye majimbo ambayo ana uhakika nayo. Lakini sasa haya ndo majimbo ambayo muda wote yanaweza kubadilika. Sasa uelekeo wa uchaguzi utakuwaje? Ikatokea majimbo matatu ambayo yalimwezesha Biden kushinda. Hapo unazungumzia Wisconsin, Michigan na Pennsylvania. Ikatokea yakaonyesha uelekeo tofauti, yakawa yanaenda kwa Trump, basi wewe unaweza, wengi wataichukulia kama ni hali mbaya kwa Trump. Lakini kuna jimbo ambalo limekuwa Trump akilishikilia, North Carolina. Ikatokea North Carolina lina kura 16. Ikatokea kwamba Democrat wameshika kwa mfano North Carolina ambayo Trump alishika, basi kuna uwezekano mkubwa hali ikawa mbaya kwa Trump. Wagombea wamejikuta kama wako kwenye mkanganyiko fulani kwamba wafanye nini au watumie dozi gani kwa wananchi. Kwa hiyo Kamala alijaribu kuhusu demokrasia, akawa anamuita Trump ni fascist. Alijaribu kuhusu umuhimu wa kulinda umoja wao, lakini kwa upande wa pili Trump kama alivyofanya 2016 amekuwa akimpiga nyundo Kamala Democrat, akiwaita ni watu wameishika nchi, wanafanya mambo yasiyoeleweka. Kwa kila mmoja amekuwa na mix ya, amekuwa akichanganya dozi ambazo wawape wa Marekani. Sasa kuanzia leo tarehe 5, kesho mpaka Jumamosi, kuna uwezekano mkubwa rais wa Marekani akajulikana. Lakini je, ikitokea kwamba kukawa na tie au kuna kufungana kwenye kura katika Electoral College, kwamba zile kura hakuna ambaye amefikisha kura 270 kuendelea. Kama ikitokea hivyo, manake rais atachaguliwa na bunge, baraza la wawakilishi, the Congress pamoja na Senate. Hawa ndo watapiga kura kumchagua rais ajaye. Na hii haijatokea, imetokea miaka 200 iliyopita. Sasa itakuwa ni jambo la kipekee, lakini mambo yanavyoonekana ni kwamba mambo ni magumu kwa kila mtu. Asante.